Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 6 saa 12 asubuhi, kama ilivyo ada ya kipindi chetu Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Tunaendelea na kile chombo cha 4 ambacho tunakizungumza cha kuletea mafanikio ya kiuchumi, ambayo ni biashara ya vitu visivyohamishika, na tayari tuna siku kama tatu tunaiongelea. Kama ni mara yako ya kwanza, na kushauri urudi kwenye vipindi vya nyuma ili uweze kuwa na mtiririko mzuri. Jana nimekusomea maandiko mengi kutoka ile Yeremia sura ya 32 mstari wa 6 hadi mstari wa 17, na nimekusomea maandiko mengi nikakwambia tuna mambo kama manne ya kujifunza. Jana nilianza kukupa jambo la kwanza ambalo nilikuonyesha kwamba biashara ya ardhi kama sehemu ya biashara ya vitu visivyohamishika ni ya msingi sana, kiasi ambacho Mungu alimwelekeza Yeremia kununua shamba la mjomba wake, la mpwa wake, mtoto wa mjomba wake, na akamwelekeza ya kwamba alitunze kwa sababu baada ya muda mrefu unaokuja mbele vitu vitapanda thamani, vitu vitapanda thamani, nyumba, mashamba na mashamba ya mizabibu. Kwa hiyo ilikuwa ni biashara ya ardhi anaelekezwa kufanya. Ni muhimu sana ununue. Yeremia hakuona kwa nini anunue, Mungu ndiye aliyemwelekeza. Na baadaye ya kununua akamuuliza Mungu, kwa nini unaniambia ninunue? Na Mungu akamwambia kwa sababu baadaye hivi vitu vitapanda thamani sana. Kwa hiyo biashara ya ardhi nikwambia jana haina uchakavu, yenyewe ni inapanda thamani. Hakikisha unanunua ardhi. Jambo la pili ambalo nataka uone kwenye yale maandiko, unaweza kurudia kusoma ile Yeremia 32:6 hadi 17 au sura nzima ya 32, utaona mambo haya. Jambo la pili ambalo nataka ulione ni kwamba msisitizo wa Mungu kwenye huu msukumo wa kumwambia Yeremia anunue ile ardhi, haikuwa Yeremia ili amilikiwe mali yake ya kuishi au sehemu yake ya kuishi, hapana, au iliwe shamba lake la kulima, hapana. Msisitizo ulikuwa ni iwe biashara, iwe biashara. Wanasema umejuaje kwamba ilikuwa iwe biashara? Kwa sababu ya mambo mawili makubwa unayaona. Jambo la kwanza, ukiangalia mstari ule wa 15, maana Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, nyumba na mashamba na mashamba ya mizabibu yatanunuliwa tena katika nchi hii. Umeona? Kwa hiyo msisitizo huu ya kwamba mashamba na nyumba na mashamba ya mizabibu yatanunuliwa tena ulikuwa ndio msisitizo wa Mungu kumwambia Yeremia anunue shamba. Na Yeremia kwa anashangaa, kwa nini ninunue shamba? Kwa nini ninunue? Mungu anamwambia kwa sababu haya mashamba, nyumba, mashamba ya mizabibu yatanunuliwa tena kwa bei ghali baada ya muda mrefu. Kwa hiyo nunua ili uje uuze. Alimwambia wazi wazi. Msisitizo wa pili ambao unatuonyesha ya kwamba msisitizo wa Mungu ilikuwa sio Yeremia anunue ardhi tu iwe ya kwake ya kuishi au ya kufanya kilimo. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuifanya iwe biashara. Ni namna alivyompa maelekezo ya kutia saini hati, zile hati ambazo Yeremia alipewa maelekezo. Utaona Mungu alimpa maelekezo awe na hati mbili. Hati ya kwanza ya kununua na iweke sahihi na mashahidi waweke sahihi kwenye ile hati. Lakini akamwambia uwe na hati ya pili ambayo utaiacha wazi, iache wazi, hiyo usisaini, hiyo usitie mashahidi wasitie sahihi, iache wazi. Maana yake ni nini? Maana yake ili iwe tayari kwa ajili ya kutumika wakati mwingine itakapohitajika kutumika. Mstari wa 14 anasema Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, toa hati hizi, hati hii ya kununua, hati hii iliyopigwa muhuri na hii iliyo wazi pia. Kwa hiyo zilikuwa mbili. Moja imenunua imepigwa muhuri, mashahidi wamesaini, nyingine iliyo wazi ukazitia katika chombo cha udongo zipate kukaa siku nyingi. Ile hati iliyo wazi maana yake ilikuwa ni ishara ya utayari wa kuuza, ilikuwa ishara ya utayari wa kuuza. Na alimwambia Baruku ahifadhi. Kwa nini? Kwa sababu pengine Yeremia muda ule ungefika asingetamani kuuza kwa thamani anayoiona ya ardhi. Kwa hiyo Mungu alimlazimisha au alimpa maelekezo ya kwamba awe na hati iliyo wazi. Nataka kuamini hati iliyo wazi Yeremia alisaini kabisa kama anauza, akaitunza ili ikifika muda mnunuzi anatakiwa, anajaza taarifa za mnunuzi tu, anaiuza kwa mnunuzi. Kwa hiyo haya mambo mawili yanatuonyesha kwamba msisitizo wa Mungu kwa Yeremia ilikuwa ni kununua ili aje auze hiyo ardhi. Nunua ili aje auze. Na mimi nakushauri sana, kuwa na ardhi yako ya kuishi ni muhimu sana, Ardhi yako ya kujenga nyumba, uwe na ardhi yako ambayo ni shamba, ni muhimu. Tunasisitiza hiyo pia kwenye Methali, uwe na kazi yako lakini uwe na shamba, ni muhimu. Methali anasisitiza hivyo, Methali anasisitiza hilo. Lakini hakikisha una ardhi ambayo ni ya kufanya biashara, ya kuuza, ardhi ambayo ni ya kufanya biashara au ya kuuza, na uwe tayari kuiuza. Akilini mwako uweke ya kwamba hii ni ardhi ya kuuza, na ikifika muda wa kuuza usisikie uchungu kuiuza, uwe tayari kuuza. Kwa nini? Kwa sababu kuna biashara ya ardhi, iko biashara ya ardhi, na hiyo ni ya msingi sana, ya msingi sana kwa kila mtu ambaye anataka kuwa na utajiri. Ni biashara ambayo inakupa mafanikio ya haraka zaidi. Kwa hiyo uwe na biashara ya kununua na kuuza ardhi. Jambo jingine ambalo unaliona kwenye hii mistari, jambo jingine unaliona ni kwamba Mungu anataka kujifunza anataka sisi tujifunze kupitia Yeremia ya kuwa unavyofanya biashara ya namna hii, yani biashara ya ardhi au vitu visivyohamishika, hakikisha unavimiliki kama nilivyosema, hakikisha unavimiliki kwa kufuata taratibu za sheria za wakati huo unaponunua. Kwa Yeremia ilikuwa ili anunue lazima hati iandikwe, yeye asaini, mashahidi wasaini. Kwa hiyo alifanya hivyo, akanunua, mashahidi wakasaini, muuzaji akasaini, kama ni mihuri ikawekwa, akaonyeshwa kwamba ni mmiliki halali wa lile eneo. Hakikisha unamiliki ardhi kwa sheria ambazo zipo tayari wakati huo unaonunua ardhi. Kama unahitaji kuwa na hati, hakikisha una hati. Unaona msisitizo mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 12, msisitizo ulikuwa ni hati lazima isainiwe. Mstari wa 10, nami nikatia sahihi ile hati na kuipiga muhuri, nikawaita mashahidi, nikampimia ile fedha katika mzani. Kwa hiyo muhuri ulikuwa unahitajika, mashahidi walikuwa wanahitajika, fedha sharti ithibitishwe, ikapimwa katika mzani, na ile hati ya kununua nikaitoa ile hati ya kununua ile iliyopigwa muhuri kama ilivyo sheria. Umeona, kama ilivyo sheria na ada, na ile nayo ilikuwa wazi kama ilivyo sheria na ada. Umeona, mstari wa 12, na ile hati ya kununua nikampa Baruku mwana wa Neria mwana wa Maseya mbele ya uso wa Hanameli mwana wa mjomba wangu na mbele ya mashahidi wale walioitia sahihi hati ya kununua mbele ya Wayahudi wote walioketi uwanda wa walinzi. Hakikisha unafuata taratibu, kama ni za kijiji, kama ni za eneo unaonunua ardhi, fuata taratibu, miliki kwa utaratibu halali, ili uwe na umiliki halali wa lilo eneo na uwezo baadaye wa kuliuza bila kuwa na shida yoyote. Mungu akufanyie nafasi kesho asubuhi, tukutane tena kwenye kipindi hiki. Uwe na siku njema sana. Amen.